Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya pili, na kesho tutaenda kumalizia. Jana tumekuwa na muda wa kujifunza kwenye maeneo matatu. Tumejifunza kwa habari ya wazo, tukajifunza kwa habari ya ujauzito, na tukajifunza kwa habari ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kila mtu ajiangalie yuko sehemu gani kwenye eneo la biashara. Kama uko kwenye wazo, kuna vitu vya msingi niliongea unatoka kuvifanyia kazi. Kama upo kwenye eneo la ujauzito, kuna vitu vya msingi pia ambavyo unatakiwa kuvifanyia kazi. Lakini pia kama umeshazaa, pia kuna vitu vya msingi vya kufanyia kazi. Leo nitasogea kidogo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na nitazungumza zaidi kwa ajili ya wale watu ambao wameshazaa. Manake wale watu ambao wako tayari kuanza biashara, wameshakuwa na mawazo, wameshakaa kama ujauzito humo ndani, na wamechukua step au wako kwenye kuchukua step ya kuweza kuanza hizo biashara. Na leo case study yetu itakuwa ni Mungu. Sema Mungu. Ukisoma Biblia yako kwa utaratibu kabisa, utakuja kugundua hakuna ambacho tunakifanya duniani ambacho hakikuwahi kuandikwa kwenye Biblia. Ila imekuwa tu ni changamoto kuweza kupata huo ufunuo halisi kwa wakati huo. Mungu alipokuwa anataka kumleta Yesu duniani, kuna vitu vingi sana alivifanya ambavyo kwetu tunaweza kuzitumia kama strategies za kukua kwenye biashara. Na kama ni msomaji wa Biblia, utakumbuka Isaya, Nabii Isaya alitabiri habari ya kuja Yohana Mbatizaji. Na akasema atakuja mtu ambaye atamwandalia njia. Atakuja mtu ambaye atatengeneza njia. Yeye hatakuwa Yesu, lakini huyo mtu atakuja. Fungua Biblia yako, nataka tuingie kwenye maandiko. Kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 2 na wa 3.
Neno la Mungu linasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu alileta haya maono ndani yake. Na alipoleta hayo maono, Isaya akayaandika. Anasema kama ilivyoandikwa kwa nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako. Mungu anamwambia Isaya, kuna mjumbe nitamtuma mbele ya uso wako atakayetengeneza njia yako. Alafu anasema sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Manake Isaya anatabiri kwamba kutakuwa na mtu ambaye atakuja kutengeneza njia ya Bwana, na huyo mtu sauti yake itakuwa inasikika nyikani. Kwa hiyo toka kipindi cha Isaya watu walianza kuwa na taarifa kwamba kabla ya Yesu kuja kutakuwepo na mtu ambaye atakuwa anahubiri nyikani. Lakini huyo mtu atakayekuwa anahubiri nyikani, kazi yake itakuwa ni kuandaa njia za kuja kwa Yesu. Sasa nisikilize. Mungu toka kipindi cha kina Isaya alianza kuhakikisha wanadamu Wanaanza kupata taarifa za ujio wa Yesu. Sasa ukitaka uielewe vizuri, nataka tumfanye Mungu kama mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tumweke Yesu kama product. Mungu kama mfanyabiashara ambaye anataka kuingiza sokoni bidhaa yake. Na kabla hajaingiza sokoni biashara yake, miaka 400 kabla ya hiyo bidhaa kuingia, alianza kuhakikisha anatoa information. Kwa miaka 400 kabla ya Yesu kuja, alihakikisha baadhi ya watu wanaanza kupata habari kwa habari ya ujio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona namna ambavyo Mungu he is organized. Hafanyi vitu kwa kukurupuka. Akaliachia neno kwa nabii, nabii akalitoa lile neno kwa watu, akawaambia kuna kipindi kitakuja, kuna mtu atakuwepo nyikani, na huyo mtu ataanza kutengeneza njia za Yesu kuja. Kwa watu wakajua, kuna mtu atakuwepo nyikani, lakini huyo mtu atakuwa anatengeneza njia. Kwa hiyo watu wakaanza kuwa tayari kumsubiria mtu aliye wapi? Nyikani. Miaka 400 kabla. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakitafuta, hakutaka kuanza jambo lake bila watu kuwa na taarifa. Watoto wa mjini wanasema hakutaka kuanza biashara yake kinyonge. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona huyu nabii anatu introduce kwa mtu ambaye atatu introduce Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo level ya marketing strategies, kwamba siingizi bidhaa alafu ndo nianze kuambia watu juu ya bidhaa. Ninaanza kui-advertise hiyo bidhaa kabla haijaingia. Kwa watu wanaanza kupata taarifa ya kile kitu ambacho kinakuja. Tulipokuwa tunasoma Makongo hostel, kulikuwa kuna jamaa mmoja ni mwanajeshi, ndo alikuwa ni patron wa mabweni ya kiume. Yaani huyo jamaa ulikuwa ukiwa unafikiria kuingia hostel unapata habari zake. Wanakuambia unaweza ukawa mnakaa mnaongea mnamsema, kumbe yuko juu ya mti anawasikia. Kwa hiyo tulivyoingia tu hostel, wiki mbili za kwanza hajatokea. Anatuma taarifa kwa kiongozi wa bweni, anawaambia waambie ninaona wanachokifanya, ole wao. Wiki mbili hatujamuona, lakini tunapewa taarifa. Siku amekuja, tulikuwa tunatetemeka isivyo kwa kawaida, kwa sababu kuna namna information zake zilifika na zikatujengea picha ya yeye jinsi alivyo, na kumbe kiuhalisia hayuko vile. Kwa nilikuwa nikikaa naye nikimsikiliza na zile sifa ambazo tumepewa, nilikuwa naona kabisa yani huu ni ujanja umetumika. Kwa sababu alikuwa anasema yule jamaa anaweza akalala nyumbani kwake masaa 3 tu, afu masaa yote akawa hostel anazunguka. Sasa wakati tunapiga story anazungumza, ananiambia unajua bwana, tumeangalia mpira nimelala. Sasa unajiuliza, Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliamua kutanguliza hizo information miaka 400 kabla. Kwa watu walikuwa wanamsubiria huyo mtu atakayekuwa nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwezi kumsikiliza mtu from nowhere. Mtu yoyote ambao unamsikiliza lazima awe ana kitu kilichokushawishi wewe kumsikiliza.
Na kwenye kumsikiliza mtu, appearance huwa ina nafasi kubwa sana, especially first appearance. Unajua kuna mtu unaweza ukamuona haujaongea naye, lakini ukajua, ukapredict uwezo wake ulipo, si ndio? Hata kama hujaongea naye, ukimwangalia una predict. Kwa sababu muonekano unaweza kumfanya mtu akasikilizwa, au muonekano unaweza ukafanya mtu asisikilizwe. Mungu akijua hilo na anajua sasa imefika kipindi cha kumtuma yule mtu ambaye ataandaa njia ya Yesu, kitu cha kwanza alichoamua kukifanya ni kuhakikisha anambadilisha muonekano. Na huo muonekano ukiwa tofauti, watu watataka kujua kwa habari ya huyo mtu. Kwa mfano, tukiwa tumekaa hapa labda tunajifunza semina, ghafla wakaingia watu watatu, wamevaa kanzu, wamevaa na vibagarashia. Wakaingia papo hapa mbele, mmoja akakaa hapa, mwingine akakaa pale, mwingine akakaa pale. Na kwambia watakao kuwa wananisikiliza mimi ni wachache. Watu wataanza, hawa wamekuja kufanya nini? Wametumwa au wamebatizwa? Yaani inaweza ikachukua dakika 5 au 7. Watu watakuwa wamefocus kwa wale, sio kwa sababu wale watu wana masikio matatu, ni kwa sababu tu ya muonekano waliokuwa nao. Na wengine walio jirani wanaweza kuwa wanajiuliza, hivi kama mtu kavaa mabomu hapa itakuwaje? Na ingekuwa rahisi kama hata wangetamani nijaribu kuwapa mic wajiintroduce ni kina nani. Kinachofanya watu wengi wa focus kwao ni kwa sababu ya namna ambavyo wanaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akiwa anatafuta attention ya watu, akaamua kufanya kitu cha tofauti. Ni kitu gani nataka tusome? Amen. Marko mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6.
Neno la Mungu linasema, Yohana alitokea akabatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao Yerusalemu wote, wakabatizwa katika mto Yordan, wakaziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia mshipini mwa ngozi kiunoni mwake, akila nzige na asali ya mwitu.
Ukiona Biblia inazungumza akahubiri, alafu baada ya kusema watu wengi kuja, anakuja anasema hivi, na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali mwitu. Kitu ambacho Yohana alikuwa anavaa watu wengine walikuwa hawavai. Na kwa sababu ya yale mavazi aliyokuwa nayo, watu wengi walikuwa interested kumsikia huyu mvaa ngozi ana nini ambacho anacho atakachoweza kutuambia. Yohana kuna namna alianza kujionyesha, kujipresenti kwa watu akiwa tofauti na wengine. Na kwa sababu ya ule muonekano wake, watu wakawa tayari kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na dadangu mmoja anafanya kazi kwenye kampuni ya soda. Nikawa namuuliza kwa habari ya mtu wao ambao wanamtumia kwa ajili ya kuuza brand yao. Akanambia, angalia huyu jamaa, hii amount anayolipwa. Nikaona ni mshahara, yani ni hela nyingi sana analipwa. Nikamuuliza kwa nini wanamlipa hela hii nyingi? Akasema ana influence.
Kinywa kile kinywaji au wakisifia kile kinywaji, wanaompenda wote wanaanza kujiona wakinywa kile kinywaji wanakuwa kama yeye. Kwa hiyo kampuni ili iuze product yake haijamtafuta mtu anayeomba sana, wamemtafuta mtu mwenye influence na wamemfanya kama mtu wa kuwauzia bidhaa zao. Mungu akamchagua Yohana na ndani yake akahakikisha anaweka hamu ya Yohana kutokuvaa mavazi ya kawaida, lakini cha pili, Yohana kutokula chakula cha kawaida, na hiyo ikafanya watu wengi watake kujua ni nini. Alipoanza kuhubiri, kila mtu akatoka aliko akasema, ngoja tukamsikilize yule mvaa ngozi anasema nini. Marketing strategies. Bwana Yesu asifiwe. Kabla bidhaa haijaja sokoni, kabla Yesu hajaja, Mungu alihakikisha kwanza watu wanavutika kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ninachokipenda kwenye huu mstari. Anasema hivi, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi. Nataka ukamate hicho kitu. Kwa hiyo Yohana aliweza kufanikiwa kuigusa nchi yote. Na sio Biblia inasema hawakumsikia, ila wanasema wakamwendea. Kwa nchi yote ilivutwa na Yohana. Wakifikiri wanavutwa na Yohana, kumbe Yohana anawaandaa. Alafu anasema hivi, Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao. Alafu anaendelea, na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Kwa hiyo Mungu alipomweka Yohana alihakikisha habari zimetambaa nchi nzima. Kwa hiyo utaona kama alikuwa na mpango wa kufanya biashara Tanzania, anahakikisha habari za ile product kabla product haijaingia imeshasikika nchi nzima. Hujawahi kuona kuna wakati kitu kinatangazwa, yani hata kama ukipendi. Kuna siku moja nilikuwa na mtu mmoja nikausikia wimbo, nikamwambia sasa msanii katoa wimbo mbaya safari hii. Akaniambia kweli mbaya. Na wimbo ulikuwa kweli mbaya. Nilikuwa nikipita kwenye redio, nikifungua TV, kote huo mwimbo nausikia, afu automatically huo mwimbo ukaanza kuimba ndani yangu. Ukikaa tu unashangaa kale ka wimbo kanafanyaje? Manake ni nini? Wamefanya marketing ya hali ya juu kwa habari ya product yao, whether you like it or not. Ni kweli mwanzoni ule mwimbo haukuwa mzuri, lakini wamehakikisha unapiga kelele sikioni mwako. Alafu ghafla, kwa sababu unachokisikia ndicho kinachoingia, ule mwimbo unaingia ndani. Alafu ukikaa siku chache unasema ule mwimbo haukuwa mbaya, sikusikia vizuri, hii nyimbo ni kali sana. Kumbe ni kwa sababu kuna watu wamekaa walishafikiria na wakaamua kuwekeza kwanza kwenye kutangaza wimbo. Sasa ona, nchi nzima ikiwa imemfuata Yohana, hamna sehemu naipenda kama hapo. Nchi nzima ikiwa inajua kwamba Yohana he's the best. Ona kitu Yohana anachoambia. Nisomee Marko mlango wa kwanza mstari wa 7 na wa 8. Wakati wote wanamuona Yohana ndo anatisha, nchi nzima kaishika, nchi nzima inamwamini yeye. Ona anachokisema mstari wa 7 na wa 8.
Akahubiri akasema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wote wakiwa wamempenda Yohana, Yohana anakuja anawahamisha mioyo yao. Anawaambia, sikizeni, nyinyi mnaniona mimi ni mkubwa, lakini kuna kitu hamjakiona. Kuna product inakuja, hata kama mnanipenda mimi. Lakini kuna mtu mmoja matata sana. Afu si mimi nawabatiza kwa maji, mmewahi kubatizwa kwa roho nyie? Tunabatizwaje kwa roho? Anawaambia sasa yuko huyo anayekuja nyuma yangu. Na huyo nyuma ama mtu anayekuja nyuma yangu, mimi sistahili hata kufunga gidamu. Maanake sistahili hata kufunga kamba za viatu vyake. Watu wanasema mama, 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 who is that person? Kama Yohana tumemkubali nchi nzima, tumetoka wote tumekuja kubatizwa Yerusalemu, alafu anatuambia yeye ni mdogo sana, kuna kubwa lao linakuja. Ni lazima tulione kubwa lao. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni marketing strategies. Hawa watu automatically wanaanza kutamani kumjua ni nani ambaye ni mkubwa zaidi ya Yohana. Hiyo ilikuwa ni njia ya Mungu kumuintroduce Yesu. Unatumia njia gani kuintroduce product yako sokoni? Kuna mtu mwingine, nilipie matangazo mimi, kwani sina mdomo? Kumbe mdomo anasikia jirani yako tu. Mcheza mpira Cristiano Ronaldo last week ameweka rekodi kwa sababu ya influence alionayo, kuweka tangazo moja kwenye Instagram. Moja tu, kukuwekea tangazo moja analipwa USD 1.6 million. Sio kuliongelea. Ukitaka aliongelee ni issue nyingine. Yaani anachukua tangazo lako, kama unauza hereni, labda umepiga picha na sikio lako, anachukua ile sikio lako, analibandika kwenye posta pap. Yaani internet hiyo hiyo ya wewe bando lako unalolitumia kuangalia muziki. Yeye akichukua akiweka tu kwa sababu ya influence alionayo 1.6 USD. Tunaongezea bi kadhaa hapa, bilioni kadhaa. Kama kuna sehemu ambayo Watanzania kwenye biashara tumefeli sana ni kwenye matangazo. Yaani tunaamini upako kwamba hii ngoma itajitangaza yenyewe tu. Mafuta mabichi yaliyoko juu yangu. Nimekufundisha jana nikasema hivi, mimba kwa Mariamu iliingia kimuujiza, si ndio? Ile ilikaa miezi 9. Ilifuata principle. Yohana akamwambia, mkiniangalia mimi mnaniona mkubwa, lakini kuna mwingine anayekuja. Watu wakaishiwa hamu na Yohana. Kumbe yote ni mipango ya Mungu. Kuna mfanyabiashara amekaa kwenye anaangalia kila kitu anachokifanya. Watu ghafla wasema, kumbe Yohana anabatiza kwa maji. Yaani watu wote tumetoka kubatizwa kwa maji. Si bora tungemsubiri anayekuja kubatizwa kwa Roho. Hivi ukibatizwa kwa Roho inakuwaje? Ngoja tumsubiri anayekuja kubatiza kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya matangazo ya muda mrefu, Yesu ndo anaingia duniani. Duniani. Sasa imagine watu wakimuona Yesu wanampimia na nani? Wanasema huyu mkubwa, na yeye alikiri kwamba huyu ni mkubwa. Sasa hebu tumsikilize huyu mkubwa ana nini cha tofauti. Sasa nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna sehemu ambayo tunafeli sana, ni lazima kuwe kuna supervision. Ni lazima kuwe kuna usimamizi. Kuna wale ambao wanalima vitunguu alafu toka ametuma hela, yeye ni simu tu, vimeota. Na wale jamaa acha kabisa. Wanakuambia yeye ndo vimetoka kwenye udongo. Tunahitaji mbolea kama kilo shilingi ngapi? 250,000 unatuma. Unakaa baada ya wiki 3, vipi huko? Wanaambia sasa hivi vitunguu vinafurahisha sana. Lakini kuna namna tunatakiwa kutengenezea mifereji, tuma 600,000. Haya.
Ukiwa huku Dar es Salaam unaanza kujiona namna unavyoshika. Unampiga, kwa hiyo kama kaeka kamoja hapo unaweza kupata shilingi ngapi? Anakuambia, eka moja hapa tukilima vizuri na kila kitu karibu milioni 4, tukikosa milioni 3. Unasema milioni 3 mwezi huu na ile mwingine milioni 6 nanunua kagari. Hauendi. Sasa nataka nikuonyeshe Mungu baada ya kumleta Yesu duniani. Kipindi Yesu anataka kuanza kazi, alipofikisha miaka 30, Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu yake. Unapomzungumzia Roho wa Mungu, unamzungumzia Mungu mwenyewe. Manake Mungu akaja kama Roho, sio tu aiache product yenyewe, ila ninakuja kama Roho na nitakuwa juu ya hii product yangu. Kuanzia sasa hivi, kwa sababu ndo inaanza kazi, popote itakapokuwa inaenda nitakuwa naifuatilia. Andika kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10.
Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordan. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zikipasuka na Roho kama hua alishuka juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka kubatizwa, kama unakumbuka, alipotoka kubatizwa, Roho aliposhuka juu yake, Yesu akachukuliwa akaenda kwenye majaribu. Akiwa kwenye hayo majaribu hakuwa peke yake. Kwa hiyo Mungu alihakikisha anasimamia yeye mwenyewe. Yaani ukiamua kufeli, amini sana watu kwenye kusimamia jambo lako. Na kama ukiweka watu, jitengenezee utaratibu wa kwenda kuvisit. Wakupe report, lakini hakikisha ripoti wanaokupa inaendana na kile unachokiona. Mungu mwenyewe alipotengeneza bustani ya Eden, akaweka Adam na Eva. Biblia inasema kila siku jioni alikuwa anaenda kukagua bustani. Na siku alipokosea, siku hiyo hiyo ndio siku alipogundua. Umewahi kujiuliza angekuwa anaenda mara moja kwa mwezi? Kuna mtu mmoja alikuwa nje ya nchi, anamtumia mtu mmoja aliyekuwa anamwamini hela amjengee nyumba. Kwa anasema, hey, anamwambia iko kwenye msingi, mtumie picha. Jamaa anaenda kwenye nyumba ya jirani yote yenye msingi, anapiga, anatuma. Jamaa anasema, wow, God is good. Tuma tupandishe. Anapandisha, hey, nitumie picha. Anaenda anapandisha. Jamaa anarudi, nyumba imeisha. Kaja bila kutoa taarifa ili amsurprise mke wake. Kwa sababu kiwanja si anajua kiliponunuliwa. Kwa kashuka huko, hey, kufika pale anakuta kiwanja kilivyoachwa ndivyo kilivyo. Na ana mapicha yote kwenye WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kufanya biashara, kabla haujaamua kuwekeza, calculate huo utayari. Utakuwa tayari kuvisit. Utakuwa tayari kusupervise. Mungu akilijua hilo, alipoleta tu Yesu, kitu cha kwanza amefikisha tu miaka 30, kabatizwa. Biblia inasema Roho wa Mungu akaja akatua juu yake. Alafu akaanza kwenda na Yesu kila sehemu. Anajua kila hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una invest, hata kama ni investor, ni lazima kusupervise. Ni lazima kupata taarifa sahihi za kule ambako umewekeza. Ninakumbuka nikiwa mdogo sana primary. Mimi napenda kufuga toka mdogo. Sasa nyumba ambayo tulikuwa tunakaa, mdogo wangu mimi alikuwa anapenda kufuga sana paka, na mimi napenda kufuga njiwa. Kwa sababu yeye alianza kuleta paka, huwezi kufuga paka na njiwa sehemu moja. Njiwa atakuwa chakula cha nani? Cha paka. Kwa hiyo nikajaribu kuweka ongea na wazazi, lakini ikaonekana mdogo wangu, unajua mdogo wangu anaongea zaidi. Kwa hiyo ikaonekana mdogo wangu ana nguvu, kwa hiyo sikuruhusiwa kuweka. Au akaniambia kama unataka weka, nikajua nikiweka Njiwa wangu atakufa. Kwa hiyo sasa kuna kajamaa kako shuleni tulikuwa tunasoma nacho. Nikamwambia mimi napenda sana kufuga, lakini nyumbani akaniambia usijali. Tuko nafikiri darasa la 3 hivi. Akaniambia usijali, ninafuga sana mimi njiwa. Kwa cha msingi wewe nipe hela, nipe shilingi 300 nitakununulia hao njiwa, alafu nitaweka nyumbani. Nikamwambia kuna mmoja nilishamnunua, lakini nilikuwa, akasema na huyo uliyemnunua mlete. Kwa hiyo nikachukua 300 nikampatia. Alafu siku hiyo tumeenda shuleni nikachukua njiwa mmoja nikaja naye nikampatia. Alafu sikuenda kwao wala sikujui. Ila tumekutana shuleni tuko darasa moja. Akaanza kuwa ananipa report. Ananiambia Sunbella, sasa sijui nini una bahati sana. Ananiambia nini? Yule njiwa si ulinipa jike kashapata dume sasa hivi. Akaniambia Sunbella sasa hivi wameanza kukusanya majani. Nika kidogo ananiambia yani kama sio leo kesho anataga. Njiwa akataga. Njiwa analega mayai siku 15. Akaniambia ha, unajua nimeshangaa siku ya 12 katotoa. Kwa nikaa najua nina njiwa watatu, acha wa ile hela niliyokuwa nimeitoa. Kwa paka wa mdogo wangu akafa. Kwa sababu paka akafa, si ndio kilikuwa kizuizi? Nikachukue wale hela ya wale 300, lakini nikachukue yule jike na wale watoto njiwa. Kwa niende nikaanza. Siku nimemwambia tutakuja, katoroka darasani, kaondoka mapema. Siku ya pili kachomoka mapema. Siku ya tatu nikambana. Mguu kwa mguu. Sasa tunatembea hatufiki kwao. Yaani nyumba ipo lakini anatupitisha. Mamangu alikuwa mwalimu na kumbe jirani wa kwenye nyumba ni mwalimu pia. Kaniona akamsema nenda hapa, nikamwambia naenda kwa kina Martin. Akaniambia kwa kina Martin si hapo mnapapita. Nikamwambia Martin twende. Kwa hiyo tukaingia nyumbani kwa Martin. Naomba nione banda. Martin anionyeshe. Sasa nikaanza kuhisi kuna kitu kisichokuwa cha kawaida. Nikamwambia Martin leo nakupiga kama haunionyeshi. Akaniambia njoo. Tukaingia chumbani, huwezi amini. Chumbani chini ya kitanda nikamkuta njiwa wangu mmoja yule jike. Akaniambia ese, yani wewe usiwe na hofu. Kesho. Nikamwambia Martin, ninaomba huyu jike, ninaomba watoto wawili. Hizo hela tutapeana, lakini nipe jike, watoto. Investing without supervision. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninavyoongea hivi kuna watu wanaelewa sana, wamepigwa. Unajua shida yetu sisi watu ambao tumeokoka, hii kitu ilinisaidiaga sana. Usije ukadhani ulivyo wewe kwa sababu umeokoka na wengine wote wako hivyo hivyo. Usije ukafanya hilo kosa. Kuna watu uko nao mko tofauti, wameokoka maeneo yote lakini kasoro kwenye fedha. Shirikiana naye kwenye kila kitu kasoro kwenye nini? Kwenye fedha. Kama tuna kesi tunapokeaga sisi na Pastor John nizo. Wakati wa kuanza watu waga wanaaminiana na wanakuwa marafiki na mchungaji hashirikishwi. Viki badilishana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu alipokuwa anafanya vitu vyake alikuwa anafanyaje? Nafikiri kesho nitaongea kwa habari ya namna ambavyo aliwachagua wale disciple 12. Brand ambassador. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hajawa release, tutaongea vizuri ndani huko, alihakikisha anakaa nao miaka 3. Watu unaotaka waelezee ile product unaoifanya wanaijua kwa kiwango gani. Ndio maana kwenye makampuni Wao wana mtu wanamuita msemaji wa nini? Wa kampuni. Unafikiri wanaelewa? Kuna mtu anaweza kaa anafanya kampuni inauza viwembe, siku akija kuhojiwa anakuja kuelezea habari ya tumbaku. Ndio maana wale wasemaji wa kampuni wanahakikisha wanaijua kampuni vizuri. Nisikilize, hata huduma, hata kanisa lazima uwe na strategies. Hata huduma lazima iwe na branding. Hizi kanuni hata kama ni kanisa ukizifuata zinasogea, pamoja na kwamba kuna neema. Tunaenda sehemu fulani na Pastor John nje ya nchi, the man is anointed, very anointed. Lakini kwa upako alionao na neema alionayo anatakiwa kuwa mmoja kati ya international minister, mtumishi mkubwa sana ambao dunia nzima itamjua. Lakini kwenye strategies hakuna chochote. Kwa hiyo hata mzungu international visitor akija, akifika pale anampenda, atatumika, lakini mazingira na mifumo yote haimfanyi yule mtu arudi tena. Sio sababu ya upako. That man is anointed. I'm telling you, that man is anointed. Alimchezesha Pastor John na mguu namna hii, John acha kabisa. Msukuma alilia, alipiga kelele kweli kweli. Sitaki kujua mimi ilikuwaje. He's anointed. Lakini hata sisi wenyewe na pastor sema this man is good. Lakini sisi wenyewe tunapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na neema nzuri kabisa. Mungu anaweza kukuita kuwa mfanyabiashara mkubwa kabisa. Lakini mfanyabiashara ni jambo moja, lakini kuzijua strategies za kuweza kufanikiwa, kufikia kule Mungu alipokuitia, zinahitaji principles za kidunia. Siku moja mzee wangu alinituma, babangu mdogo alikuwa anahitaji spare za magari. Kwa nikaenda kwenye hayo maduka, nikawa natafuta, nikafika kwenye duka moja, nikamkuta ni Mswahili anayeuza. Nikamuuliza kwa habari ya spare, akasema subiri nakuletea. Kwa nafikiri akaenda akasema iko store. Kwa akaenda. Nikawa nimesimama pembeni ya duka lake na duka jingine kuna kaukuta tu kadogo, akawepo Muhindi. Muhindi akatoka, akaniambia habari? Nikamwambia nzuri. Akaniambia umesimama muda mrefu, karibu ukae. Akanivuta kwake. Kwake kulikuwa kuna kiti mbele ya duka lake. Maduka yanatofautiana ukuta tu. Kwa nikaenda nikakaa. Akaniambia unasubiri nini? Nikamwambia kuna spare nina shida nayo. Akaniambia ni spare gani? Nikamuelezea. Akaniambia oh, umekaa muda mrefu, wakati unasubiria karibu koka. Kwa akanichukulia koka. Sasa najiuliza hii koka, nasubiria duka lile kule. Kwa akanifungulia, akanipa, nikaanza kunywa. Nakaa nasubiria. Akaniambia hizi spare zinapatikana kwa shida, lakini kwa watu wasiojua biashara, kwa mfano kama mimi, zipo. Zipo hapa. Si unaona? Akanitolea. Akaniambia si unataka kama hii? Nikamwambia ndio nataka kama hii. Akaniambia zipo za aina nyingi. Ndani yangu nikaanza kujiuliza, yani nimekunywa soda, nimepewa kiti, nimekaribishwa vizuri. Nikasema hapa ninanunua haraka, yule akija nimeshaondoka. Nikatoa hela, nikapewa ile spare, nikaondoka. Hapo sio neema, ni strategies. Kuna uwezekano kabisa yule mweusi usikute ana mchungaji wake na kamwekea mikono, kamwambia nenda ukafanikiwe. Lakini Muhindi ana principle. Inawezekana ile neema aliyowekewa kwamba nenda kafanikiwe ndio ilinivuta mimi dukani kwake. Principles zilitakiwa zinikeep mimi dukani kwake.
Upako umenivuta kote, nimeenda dukani kwake. Ilitakiwa principle zinibakishe niweze kununua. Muhindi inawezekana hakuwa na upako, lakini alikuwa na principle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo. Kwa wale ambao tayari wako kwenye biashara na wale wanaotaka kuingia kwenye biashara. Lakini kwa wale ambao tayari wako kwenye biashara, na nikizungumzia biashara nataka nizungumzie project. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima iwe biashara kama biashara. Ni project yote ambayo unaifanya na unataka ikusaidie kufika kwenye ile hatima ambayo Mungu amekuitia. Unaweza ukawa na huduma, unaweza ukawa na utumishi, unaweza ukawa na wito pia ndani yako. Ndani yako Mungu akuita kwa ajili ya kanisa, hiyo ni project. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ndani yako una duka bado hujalianza, wengine mmeshaanza, kuna wengine mmeshafunga biashara. Lakini siku ya kwanza nimejifunza, umegundua kwamba hichi kitu kiko ndani yako. Kwa situation yoyote ulionayo, kesho tutakuwa tuna very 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 special prayer. Kitu cha kwanza, kesho tutakabidhi. Kama bado ni wazo, tutalikabidhi madhabahuni pa Mungu. Na kama tayari umeshaanza kukifanya, tutakikabidhi pia madhabahuni pa Mungu. Alafu tutamwambia Mungu, tumejifunza, tumesikia, tukakuone ukitufanikisha. Kuna kitu kimoja ambacho kina pop up sana moyoni mwangu, na ninajua hii ni season, wakati wa watu wanaofahamu Mungu kufanikiwa kwenye eneo la uchumi. Na ninauona kabisa huu mzigo namna ambavyo Mungu ameniweka ndani. Ndio maana ukinisikiliza mara nyingi sana ninazungumza hivi. Nilikuwa naongea leo na mtu ofisini, akawa ananielezea namna ambavyo Mungu alimbariki. Akawa ananielezea mpaka kwenye akaunti yake alikuwa anaweza kuwa na B billion. Namna ambavyo alikuwa akienda sehemu anakuta kuna kanisa halijaisha, anachukua project yote yeye mwenyewe. Alikuwa akienda sehemu anaona mchungaji ana shida, anamjengea mchungaji nyumba. And then nguvu za giza zikakasirika za kwao, zikampiga, zikahakikisha hana chochote. Kwa nini? Asisapoti ufalme. Kwa kumbe katika ulimwengu wa roho, falme zote mbili zinahitaji watu kwa ajili ya kuprovide kwenye ufalme wao. Ili sisi tufanye vizuri, tunahitaji mabilionea pia. Tunahitaji wafanyabiashara wakubwa. Tunahitaji watu watakaofanikiwa sana. Naongea, nimemwombea na nguvu za giza, nasema huyu katukera kitu kimoja tu, ni kwa sababu ya kutoa kwa kwenye ufalme wenu, na kwa sababu hiyo tumechukua kila kitu. Unajua kwa mtu individual kumiliki gorofa tatu Mikocheni, kumiliki gorofa tatu Ilala, kumiliki magorofa Mwanza, a normal Christian, and he was giving. Kumbuka huyu mtu ukiangalia huyu mtu ni potential kiasi gani kwenye ufalme. Wanampiga sio kwa sababu wanataka kumtesa, ni kwa sababu asisupport ufalme. Nikajua kumbe kuna watu ambao Mungu amewainua kwa ajili ya kazi yake. Sasa tunafikaje huko? Tutajifunza, tutaomba, tutajikabidhi mikononi mwake. Na yeye aliyeanzisha kazi ataenda kuimaliza. Niliwahi kusimulia siku moja, nilikuwa narudi, nikapanda, niko kwenye ndege nikapanda na mmoja anavaa kama, wanakaa kama singa singa. Narudi Tanzania. Akaniuliza wewe nani? Nikamwambia I'm a pastor. Akaniambia oh, mchungaji. Nikamwambia na wewe? Akaniambia mimi am a normal Muslim. Nikamwambia, kama unaenda wapi? Akaniambia ninafanya ziara ya East Africa.
Ni kawaida yangu kila mwaka kujenga msikiti mmoja kwenye nchi za Afrika. Kwa sasa hivi ninaenda Tanzania, nitajenga msikiti Tanzania, nikimaliza Tanzania nitakuja Kenya, nitakuja Uganda, alafu nitarudi nchini kwangu. A single man, single person. Ni kitu ambacho amejidedicate. Nikamwambia, akaniambia kwa sababu Mungu hawezi kujenga, ila sisi ametupa uwezo wa kuweza kujenga. Akaniuliza, mchungaji, kanisa lako kwani kajenga nani? By that time tunapanga pale Victoria Petrol Station. Hatujajenga. Tunalipia kwa siku moja tu. Ufalme wao wako watu wa namna hiyo. They can do that bila stress yote. Kwani tunashindwa nini huku kwetu? Kuna mafundisho bado hatujayapata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufahamu hatujafunguliwa. Yamkini kuna nguvu za giza bado zinashika uchumi wetu. Kwa tukifanikiwa tukachomoka huko, manake katikati ya makanisa yetu kwenye ufalme wa Mungu tutakuwa tuna mabilionea. Unajua mwenye mentality ya kimaskini ananibishia hapo alipo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaamini inawezekana. Amen. Na kanisa Tanzania litazaa watu. Nilikuwa naongea na pastor mmoja South Africa, akaniambia ana waumini karibu 46 kama 49. Lakini ananiambia, unajua niko kwenye channel karibu 5 ikiwepo na DSTV. Nikamwambia, do you have a very big church? Akaniambia, no, I don't have a very big church. I have a very big people. Nikakaa nikamtafakari, akaniambia, sikiliza, Mungu amenipa neema kwenye kanisa langu, wamefanikiwa sana. Kwa sina kanisa kubwa, na kanisa la watu wachache, ila hao watu ni wakubwa sana. They can handle everything, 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 everything. Nikaingia kwenye wallet, nikachukua, nikamwambia, I tap in Jesus name. Na kwangu wakazalike watu wakubwa. Hatutapu tu kwenye nguvu za deliverance. Hatutapu tu kwenye, kuna sehemu unaenda unakuta wenzako wamesogea na hawa struggle kwenye hicho kitu. You need to appreciate them. Siku moja tu nikakaa nikamwambia viongozi wangu, nikamwambia kuna kanisa moja ni kubwa sana na nimependa move yao ya vijana. They are very good. Wanafanya vitu vyao very excellent. Nikamwambia ninataka niende. Nitaenda kwa yule pastor. Nitaenda kupiga magoti. Nitaweka sadaka yangu miguuni pake. Alafu nitamwambia aniwekee mikono. Akiwa ananiwekea mikono, nataka kile ambacho sina yeye anacho kije kwangu. Nikamtafuta yule pastor, nikamtafuta, nikafanikiwa, nikaenda nikapeleka ile sadaka. Nikasema akiweka tu mikono. Nikapiga magoti. Pastor mwenyewe alikuwa anajiuliza, huyu Sunbella anafuata nini? Lakini mimi mwenyewe najua ninachokitaka. Akaweka mikono juu yangu. Akasema neema yote iliyo juu yangu ikaambatane na huyu mtoto wangu. Nikanyanyuka. Nikija sasa huku ninakuja kwenye strategies. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neema tayari ipo. Sasa unamtaka kijana, huwezi kupiga zilipendwa kanisani. Amen.